Gender balance vizuri.
Ndio wewe hapo unabalansisha mambo yote.
Ah, mmoja.
Power lady. Wewe ni power, kama nafasi watu wanne.
Eh. First lady.
Sema nitakuwa nani? Nikipaza hii sauti, headmistress huyo hapa. Nitatulia tu.
Yeah. Lakini pia tunao from this is Tanzania Podcast Summit 2025 na Calvin and Kevin. Is it Kevin and Calvin? Calvin and
Kevin. Calvin.
Kevin and Calvin.
Yes.
Hey, sawa. You forgive me. Sawa. How you guys doing, man?
Very good.
Karibuni sana. Ni mnaongea Kiswahili lakini.
Mi naongea, ye ongea.
Yeah.
Wewe unaongea afadhali.
Kidogo, no, say what I said to you.
Oh, my Swahili is kidogo.
Yeah. Kikubwa asitukane. Yo, so welcome to 92.5. This is Big City Breakfast. Speaking of things breakfast, and this is a tech segment, all right?
Yeah.
Tunajua kwamba podcast ni kitu kinachokuwa sana kwa kasi kwa hapa Tanzania sasa hivi.
Yes.
Tuelezee kwa kifupi kuhusiana na kazi ambayo unaifanya na then tuelekee kwenye Tanzania Podcast Summit.
All right. So kwa majina naitwa Calvin Wangoko. I am the head of partnerships at Afripods.
Okay.
Na Afripods ni kampuni that is all about podcasting. So we host and distribute podcasts to the universe. So kama nyi mko na podcast, you come, you go into Afripods, una log in, una create profile yako, and you upload your audio, and we distribute you to literally everywhere. Kama unasikiza podcast on Afripods, on Spotify, Google Podcasts, kila mahali. So that's the core business of what we do. Yeah.
Only podcasts.
Yeah, only podcasts. Mziki, no, because music has a copyright issue, right?
Yes.
So, like, say for instance, I'd use this venye mmekuwa mkifanya show leo asubuhi.
Ndio.
We can take the whole mkiongea na AY and everything.
Ndio.
We chop out the music and we merge everything. Na hiyo yote inakuwa podcast.
Okay.
Yeah.
Huwezi kuamini hiyo kitu nilikuwa nataka nifanye siku nyingi.
Unaona Barbara hiyo kitu?
Huh?
Umetoka kuniambia business idea.
Yeah?
Yeah.
Exactly.
Yaani siku nyingi sana.
Yeah.
Na let me ask you swali lingine kwako.
Yes.
I'm sorry, wewe tuko na you get your translator soon, sawa?
No. Okay. No worries.
Subtitles are coming.
Yes.
So number one, mtu ambaye anataka kufanya podcast, because podcast kits siku hizi ziko same zote.
Yes.
Yeye atanufaika vipi na kukaa kwenye platform ya Afripods?
All right. So ukiwa podcaster, first and foremost umechukua app yetu, iko kwenye Google Play Store, iko at the iOS store as well.
Okay.
It's all about, first and foremost, lazima you know what you want to target your audience, you create that, and just like him as a comedian, right? You have to be consistent on and on and on and on. Ukishafanya hivyo utanufaika by being able to get brands coming onto your podcast, right? Just like hapa, I saw you guys were pushing a paint. Paint?
Yes.
Yes.
These are our partners, Plascon.
Exactly, right? So once you get the numbers off of consistently doing it, right, on and on, where you have your millions and millions of stream, just kama venye influencers wanafanya kwa Instagram, they now want to come on your platform to do mentions, endorsements, all of those. So it's one of those things what you create, you're able to talk about specific things, you can have guests, so many different kind of things. So it's a platform for you to express yourself.
Okay.
Evans, sorry.
Yeah.
Yes.
Kuna kitu umekosea.
Nini?
Samahani, lakini tumefunzwa sasa hivi tuna AY leo asubuhi.
Niambie.
Alisema ukipewa idea ukaona kabisa ni nzuri na kila kitu, anza kuuliza changamoto, alafu ndo ulize now the benefits, ili ujue unajipanga vipi na kama kweli nitaweza.
Yeah. Yes.
Uulize kwa niaba ya sasa wewe.
Kizungu chenu kingi.
Huyu anaongea Kiswahili, huyu anaongea Kizungu.
Changamoto, unajua changamoto?
Changamoto is
Ya, Barbara
Disadvantages ni
yes.
It's
anaongea yai la hatari.
Ah.
sio leo.
a type of food as well. But anyway.
No, I don't think so.
It is.
Changamoto.
Changamoto iko, kuna chakula changamoto anyway.
Really?
So
Yeah, mpelekeni basi mkamzungushe yale.
Iko changamoto takula.
Iko pale?
Okay.
Okay.
what are the downsides, the difficulties of podcasting?
I think Kevin can answer that.
Okay, yeah, for sure. My bad.
Yeah.
So some of the difficulties with podcasting, I think the biggest one for creators is to remain consistent. Because, the guys, they start their podcast and then they really want to blow up instantly, right? So it's like being an influencer. You want to have 10 million followers by the next day. So I think being consistent is a challenge. Also, I think navigating some of the tech of it. Sometimes that's why AfriPods is such a good platform, because we actually build for the creator who's in Africa and throughout the diaspora. So we actually take in the feedback from Creators and from people on the ground in order to build our platform so it's custom to African solution versus other platforms. They just create something that's mainly for the West and then they try to apply it here, right?
Okay, so sorry, faida mojawapo of course ya AfriPods ni kwamba wana focus zaidi na soko la Afrika kuliko wengine ambao wanafanya international zaidi. Lakini pili ni kwamba changamoto mojawapo ni watu kuwa consistent, yani kufanya kazi ya podcast siku in day in day out, kila siku pasipo kukosa. On average, like every podcast is like after how long?
Depends. You have podcasts ambazo are like 3 hours. Kuna wanafanya 30 minutes. It just depends, right?
Ule muda saa 3 hadi dakika 30 tu ni wewe mwenyewe kuamua muda gani utafanya hii podcast.
Lakini kampuni yenu ni just a platform. Mimi natakiwa ni rekodi mwenyewe everything, then nawapa the content.
Aya, so tuko na pande mbili. Platform, there's the side of the creator. Wewe binafsi unataka kucreate podcast yako. Una login, you can get your audio, usha edit, una upload, alafu kisha kuna ile pande ingine wanaosikiza. Right? So ni pande mbili, for the creator and for the listener.
Umenielewa Evans? Mimi hapa ninachosema, wanasaidia kurekodi au yani
Yani, do you facilitate the recording process or does someone just hand you a finished product?
Finished product.
Finished product most of the time, right?
Ni muhimu hiyo watu kujua.
Yes, because very good question, right?
Yeah.
Because unajua siku hizi just like tukiongea juu ya advantages and disadvantages, right? Ukiwa na mobile phone uko na voice recorder. So you can record Oh, yes, the app, right?
The app. Yes.
Unaweza tumia, you don't need to buy microphones kama hizi, right? Unachukua na kama uko na computer ama uko na rafiki yako na computer, you just get your audio na unaenda unaweza edit. Software za kuedit ziko nyingi sana.
Zipo. Yeah.
Zimejaa.
Zimejaa. Hata siku hizi unaona CapCut and all of these different kind of things, right?
Yeah.
So ukishapata hiyo file, then you just upload it na the rest is done. Umeelewa?
Barbara.
Na lugha inayotumika katika kufanya podcast hiyo kwa Afrika,
Nimeona. Yeah, thank you.
Yes?
unajali lugha?
So the good thing about AfriPods, tukisema tuko, we're Africa-centric, right? We're all about Africa. Kwa website yetu na kwa platform yenyewe tuko na lugha 50 kutoka Africa.
Oh.
Okay.
Yes. So you go, unasema, "Hey, me I'm a Yoruba kutoka Nigeria, I do that. I'm from South Africa, Zulu, Xhosa, you put that na unaweka. Yeah.
Tanzania Kiswahili.
What?
Kiswahili.
Kiazabe?
Yes. Yeah?
Kihadzabe inapita pia.
Kiazabe najua.
Yes, sir?
You know San. That tribe is called San.
San. No.
Yeah.
Oh, yeah, that's what you're saying.
Kihadzabe.
Yeah.
Tunayo tribe hapa inaitwa Hadzabe.
Yeah.
I'm surprised AY hajaweka sound effects kwenye hiyo.
Yeah, they talk with the cake. Ameweka, amefanya the click.
Ah, kuna beat inakuja. The first Hadzabe song.
That's a good idea, by the way.
Hatari.
That's a good one.
Yeah.
All right.
Yeah.
So, and we've seen someone like Snoop who was complaining about streaming on Spotify and the fact that it's ridiculous how you can have a billion streams and have so little revenue to show for it. Yeah, kwa hiyo una billion streams nyingi, lakini unashangaa mtu kama Snoop ambaye ana wafuasi wengi na ni mtu wa siku nyingi.
Yes.
Je, huku kwingine huku, do you have how old is the company, kwamba una uhakika gani kwamba mtu atatengeneza hiyo pesa au inabidi tu atengeneze product nzuri afu asubiri?
Okay, so hiyo ni, that's a very good question, right? The problem is the CPM. Unakumbuka venye Kevin amesema the West, alafu wanaleta vitu onto the continent, right?
Ndio, elezea CPM kwa mtu asiyeelewa.
CPM ni cost per metric, right? Ile wanakupatia stream yako inakupa dola ngapi? So that's a problem, right?
Ndio.
So for us, what we've decided in Africa, tunakuja kwenye hii market and we have a conversation with the creator. So ile kampuni ya rangi ikija kwetu, we come to you specifically and we say, "Hey, we have an advertising partner that wants to advertise on the Mjini podcast. So this is the money on the table." Unatuambia, "Okay, hii ndio hela mi nitawapa, hii ndio commission yenyu." So it's very simple. So for us guys, huh?
They come to you.
No, so how we operate is we also operate as a marketing agency.
Yes.
We're actively going to clients, right? Because sisi tumekuambia we fanya kazi, we podcast consistently, upload, get your numbers up, make sure you're pushing it.
Kwa nyinyi mnatafuta wateja kwa kifupi na wadhamini.
Exactly. So it's three things, right? Tuko na platform, we're giving you free hosting, distribution.
Yes.
So that is now, it's a cost on us, right? Alafu after that, tumekupatia pande ambayo listeners can listen. And on top of that, we're now having conversations because it's all about monetizing. Na hata hiyo ndio imetuleta Tanzania, because we want to tell podcasters, get on the platform, alafu tuachie kazi ya kumonetize.
Okay.
Yes.
Okay.
Calvin, eh?
Tanzania Podcast Summit 2025 iko wapi, saa ngapi, na kama Watanzania tutegemee nini?
All right, so
Na kuna kiingilio?
Nice. So Tanzania Podcast Summit iko Delta Hotel, itakuwa inaanza sasa.
Aha, zamani Double Tree.
Pale karibu na nani tunapofanya ile, tunapoenda kwenye ucheshi leo.
Mario, yes, yes.
Kwa zamani Double Tree.
Yes.
Walikuwa wanaijua hivyo.
Yeah, Double Tree. So as of yesterday ilikuwa sold out because kuko na reserved seats. But we'll do another one. This has been very, how would I say, guys have come out in a big way.
Well received.
Yes. So ile capacity tuko nayo tushajaza, but I think what we'll do is we'll be streaming.
Aha.
Yes, so guys will be able to see. So make sure that you go on the AfriPods page.
Okay, which is?
AfriPods, AfriPods, AFRIPODS. Instagram, utapata details zote. It will be live pia with our partners, Deal Done as well. Deal Done and our partners down here. Ndio wana tusaidia na event.
Okay.
They'll also be live. Na pia will be, that there's going to be so many different podcasters ambao wanafanya podcast Tanzania. So they'll be sharing different posts and all of that. So information itakuwa a lot, but it's really good to see the reception over here. Because
The fact kuwa it's sold out, yani wameshajaza na ni podcasters from Tanzania.
yeah, yes. Yes.
Tumeshaona umuhimu wa kuwa na podcast sasa hivi.
Yes, but I think more importantly ni the fact that tumesema, I mean, people are doing podcasts, right? Kila mtu anafanya podcast, lakini the monetizing bit, hiyo ndio the problem, right?
Ehe.
Because just about anybody can do it.
Sawa Ambwene, nimekusoma.
And Kevin hapa sasa yeye ndio the pro when it comes to monetizing, right? So he's going to be giving guys a rundown.
Aha.
He's the money man.
Yes. Gotta get
Yeah, he's got a whole
Should have an offline
presentation.
presentation.
conversation.
Yes.
Go ahead, tell him how you're going to do it.
Sawa.
Oh man, I mean, we jump on, talk to the creators. I think, after you get past the consistency part and you have a catalog, then you have to think. A lot of creators, they only think about, oh, I want to monetize by sponsor. And so actually, even one of the guys here yesterday, he was asking me, hey, I want to monetize my podcast. I'm thinking about getting started, but he didn't know where to start. And I said, well, think about if you wanted to run, you wanted to do a podcast about running. And I said, all right, so you have your podcast, now guys are listening. Then you go and you start a run club, and then you create a WhatsApp group. And so you add value in the WhatsApp group, and then you charge guys for the monthly or for the weekly run. And so now let's say 500 shillings is something small. But if you get 50 people in the group, then now you have made money, off of your podcast. So it's an indirect.
Yeah.
So I think a lot of times the creators, they have to think bigger. And like for me, like me and Calvin both used to be on radio, and then now podcasting, and then now on the tech side. So, even for me as a podcaster, when I first started out on radio, I was doing some professional speaking. I went from being like a 4-figure speaker to a 5-figure speaker because of my podcast. And then, you can sell products like books and seminars and courses and all of these things online. So you could even make templates, for like social media and things like that, and sell those templates online. So the creators, they just need to think bigger than sponsorship in order to make some money, because there's many, many ways. And at the presentation today, I'll share at least 20 ways that you can make money.
20.
20 ways you can make money as a podcaster.
Haya, ataongea njia 20 ambazo angalau unaweza ukatengeneza pesa ukafanya podcast yako ikawa inakurudishia fedha.
Translation.
Lakini kumbuka, adding value, we tend to forget that. There has to be a reason for someone to listen in. Lazima mtu aone sababu ya kuja kwako. So you get up from the Tanzania Podcast Summit 2025. It's sold out.
Utofauti pia, utofauti.
Utofauti lazima
Kuwa unique, ongelea, afu ongelea kitu ambacho una passion nacho, inakuwa rahisi, haiwi kazi. Yaani hiyo consistency inakuja automatically. Kila siku asubuhi ukiamka vitu vinakuja tu kwa sababu umechagua kitu ambacho unakiweza.
Usilazimike kuwa mwongo.
Usitudanganye tafadhali. Kama uchekeshi uchekeshi, wewe sio comedian, please don't.
Tafadhali.
Na kama wewe ni mzuri kwa kuongea na watu, watu ukiongea wanakusikiliza, do so.
Yeah.
Lakini usichague kitu ambacho mimi naenda kuongea kama banka hao. Kwanza hesabu zenyewe mpaka leo nishinda.
Tunakwambia nini?
Hapana.
Asante sana. Mafanikio ni pindi ambapo fursa imekutana na utayari. Tumekupa fursa, ndio hii hapa.
Asante.
Umeshindwa kwenda physically, lakini utaweza kupata kwa stream kama umefuata maagizo online Instagram pale @Afripod.
Yes. Ehe. Afripods.
Wafuate ni Afripods.
Si ndio?
Nisha follow hapa.
Afripods, yeah, there's an S.
Yes.
Yeah.
Yeah.
AfriPod sawa. Kwa hiyo masuala ya collaboration na kadhalika ni hapo hapo.
Sawa sawa.
Anza kuangalia ni saa ngapi? What time?
From 12 o'clock. Na pia they can follow us on Instagram. Na pia DM us, nini, maswali mengi. I'll be there myself.
Sawa sawa.
I'll take all of the questions.
Hii ni kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 10 jioni.
Safi sana. There you go.
Yeah.
Yeah, so straight from Comedy Club, done. That's it. Yeah, it's right there. It's just walking distance.
I see that. Yeah.
Yeah, kabisa. Kuna vipi? Huh?
Ukimaliza huku wanakuja huku kwenye comedy, and then ukimaliza hapa mnaenda after party kwa AY.
Ndio. Tunapeana. Tunazama zama kwa AY.
Yep.
Jamani, it's Big City Breakfast. We have to check out. Shukrani sana kwa usikivu wako. Tulikuwa na wageni hapa, na Calvin and Kevin kabisa, Afri Podcast Summit 2025, na leo wapo saa 6 hapo hapo Delta. Zamani ilikuwa ni Double Tree Hotel by Hilton, lakini sasa hivi jamani, pia tuko na Vafa Mr.
Double Tree.
Sold Out mwenyewe.
Vafa si ilikuwa agawe ticket Au ticket
Ha? Nini?
Sold out.
Sold out, eh? Sold out, sold out.
Sold out as well. Wow.
basi.
It's sold out. Eh.
Kwa hiyo leo ma sold out tu.
Twende kwa AY.
Waekee nafasi, isije kawa sold out.
Iwe tu sold out.
Ya kwangu hamna sold out.
Hela lazima ziingie.
Waekee meza yao pale reserved.
Hao ndio nafungua buti ya gari kwa ajili ya nini? Kusikiza. Uko tayari kukaa kwenye buti? Niko tayari kwenye daladala.
Boot party.
That's a whole different thing. But anyway, tunashukuru sana kwa wadau wetu. Asante sana Superdome, ni bonge la venue. Iko hapo kwa ajili ya kila kitu. Yani wewe na invoice moja utapata stage, sound, lighting, screens, audio, utapata mafundi ambao wanakuhitaji pale, wanakusaidia kufanya ushauri, lakini pia utapata table 206, una restaurant, una the full package. Everything is there. Unaona wewe chakula wana njaa. Namba yao ni 0754 433 926, that's 0754 433926. Ama ingia mtandaoni www.thesuperdometz.com. Sisi tunakushukuru wewe kukaa na sisi kuanzia 12 hadi hivi sasa. Ni weekend hii tunaingia. Weekend afu ni weekend ya mwisho wa mwezi.
Ndio.
Tunaenda kuenjoy vibes.
Kwa hiyo tungewapa nafasi ya kuaga wote, kila mmoja kina sauti yake au
Yeah, basi everyone says bye, everyone says bye individually.
but individually.
Vafa.
Clockwise.
Zama zama.